Shalom, shalom. Namshukuru Mungu kwa ajili ya neema ambayo amenipa tena siku ya leo ili nipate nafasi ya kuzungumza na wewe ambaye umepata nafasi ya kuweza kunitazama kupitia YouTube. Siku ya leo Bwana amenipa neno kutoka kwenye kitabu cha Efeso sura ya 2 mstari ule wa 8. Anasema hivi: kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Siku leo ningependa kuzungumzia aina ya imani ambayo inamfanya mtu aokolewe. Aina ya imani inayomfanya mtu aokolewe. Unajua watu wengi wanaenda kanisani, wengine hawaendi kanisani, wanajitapa, wanasema tumeokolewa kwa neema, lakini hawajui hiyo neema inayozungumziwa na maandiko ikoje na ina mambo gani inayotaka mwanadamu aweze kuzingatia ili hiyo neema itende kazi kwenye maisha yake. Lakini leo nataka nizungumze na wewe kuhusu aina ya imani inayohitajika kwa mwanadamu ili apate wokovu. Kitabu cha Warumi sura ile ya 9, Warumi 9, tusome Warumi 10. Anasema hivi kwenye Warumi 10 mstari ule wa 6 mpaka mstari wa 10, anasema hivi: basi ile haki ipatikanayo kwa njia ya imani yanena hivi, usiseme moyoni mwako, ni nani atakayepanda kwenda mbinguni, yaani kumleta Kristo chini, au ni nani atakayeshuka kwenda kuzimuni, yaani kumleta Kristo juu kutoka kwa wafu. Lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu amini hatapata haki, na kwa kinywa hukiri hatapata wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Biblia inatuambia katika kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 6 mpaka mstari wa 10 inazungumzia juu ya hiyo imani ambayo kitabu cha Efeso kimezungumzia kwamba tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Mtu hawezi kuokolewa kama haamini. Lazima uamini kwanza na ndipo unaokolewa. Sasa ni aina gani ya imani ambayo inamfanya mtu aokolewe? Kitabu cha Warumi kinasema kwamba usiwaze moyoni mwako, usiseme moyoni mwako kwamba ni nani atakayepanda juu kwenda kumleta Kristo chini, wala atakayeshuka chini kumleta Kristo juu, ila lile neno liko karibu na kinywa chako. Yaani ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua, utaokoka. Kwa hiyo hii ina maana ya kwamba imani inayomfanya mtu apokee wokovu ni ile ya kuamini juu ya kazi ya Yesu Kristo ya kufa na kufufuka kwa ajili ya dhambi za mwanadamu. Kama unaamini ya kwamba Yesu alikufa na akafufuka kwa ajili yako, lakini Biblia inasema kwamba hiyo imani isiishie tu kukaa ndani ya moyo, anasema na kukiri, kukubali maisha yako, unakubali maishani mwako ya kwamba Kristo awe Bwana kwako. Tunaposema Kristo awe Bwana kwako, maanake Kristo aanze kuyaongoza maisha yako. Tunao watu wengi wanaoitwa Kristo, lakini maisha yao hayaonyeshi ya kwamba Yesu ni Bwana, hayaonyeshi ya kwamba Yesu ni Mwokozi wao. Kitabu cha Wagalatia, nikupishe tena kwenye maandiko. Wagalatia sura ya 5, Wagalatia 5 mstari ule wa 20, mstari wa 19, anasema basi matendo ya mwili ni dhahiri ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hii ina maana gani? Inamaanisha kwamba mtu ambaye hajamkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na Yesu siye Bwana, hata kama yuko ndani ya imani ya Kikristo, lakini Yesu siye Bwana. Kwa nini? Kwa sababu maisha yake yatatawaliwa na matendo ya mwili, ulevi, ufisadi, uchawi, husuda na mambo mengine mabaya yanayofanana na hayo. Lakini je, mtu aliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, yaani Yesu anatawala maisha yake, Yesu ni mwokozi wa maisha yake. Unajua, mtu ambaye amefanya wema wa kukutoa kwenye hatari fulani, huyo mtu unampa heshima ya kipekee sana. Ndivyo ambavyo Yesu alivyotuokoa. Alikufa msalabani ili kutuokoa kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu juu ya wenye dhambi. Alituokoa kutoka kwenye nguvu za shetani zilizokuwa zinaenda kinyume na sisi, ili lengo la kutuharibu. Watu wengi wamejawa na pepo, nguvu za kisa, mamlaka za mashetani ziko ndani yao kwa sababu ya uonezi wa shetani. Yesu ametuokoa huko. Kwa hiyo Biblia inatuambia kwamba mtu aliyempokea Yesu na kuibeba imani ya kweli ambayo imeleta wokovu maisha yake, anasema atakuwa na kitu kinaitwa tunda la Roho. Maana hataongozwa na mambo ya mwili, ataongozwa na Roho Mtakatifu. Kwenye kitabu cha Warumi sura ile ya 5 hiyo hiyo mstari wa 22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi, na juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Angalia, katika ulimwengu huu kuna aina mbili za sheria zinazoongoza ulimwengu. Ziko zinatenda kazi katika ulimwengu wa roho usioonekana. Kimwili unaweza kuona sheria za nchi, sheria za kimataifa, lakini ziko sheria ambazo zipo katika ulimwengu wa roho. Warumi sura ya 8 mstari wa kwanza na wa pili anasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule uliomo katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Kumbe kuna sheria ya Roho wa uzima ambaye ni Roho Mungu, na kuna sheria ya dhambi na mauti ambayo ni sheria itendayo kazi chini ya mamlaka na uwezo wa nguvu za shetani. Shetani anatafuta watu wengi wajitie kwenye maovu mbalimbali. Lengo lake wawe chini ya sheria ya dhambi. Siku ya mwisho Mungu atakapokuja kuchukua kanisa lake, wakose nafasi, kwa sababu sheria ya Roho uzima haitendi kazi kwenye maisha yao. Ndugu yangu, jitafakari maisha yako. Je, rohoni mwako, moyoni mwako kuna sheria ya Roho wa uzima? Je, unapotenda mabaya ni namna gani unajisikia? Na hata kama unajisikia vibaya, je, hatua gani unazozichukua katika kumtii Mungu au kujisogeza kwako karibu na Mungu? Je, unajitoa katika kumwishia Mungu? Hayo ni mambo ya msingi, kwa sababu hakuna mtu atakayemwona Mungu kama hana utakatifu, na utakatifu unadhihirishwa kwenye tabia zetu tulizo nazo, lakini zikianzia ndani. Ukianzia ndani huo utakatifu kupitia kazi ya sheria ya Roho wa uzima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikutie moyo ndugu mpendwa, mahali popote pale ulipo, itafute sheria ya Roho wa uzima. Sheria ya Roho uzima utaipata kwa kumkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ni jambo la muhimu sana. Anasema kwamba ukimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua, utaokoka. Kwa hiyo imani iletayo wokovu ni ya kumkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Mungu akubariki.